Tanzania tunashiriki maonyesho yaliyoandaliwa na wakina mama wajasiriamali wa Tanzania ambao wanajulikana kama MOE. Maonyesho haya yanafanyika hapa jijini Dodoma, na sisi kama shirika la viwango tunatumia fursa hii kuwaelimisha wadau wetu umuhimu wa kuzingatia masuala ya viwango na kujua taratibu za kuthibitisha ubora wa bidhaa wanazozizalisha. Katika maonyesho haya tumekuwa tukipita banda moja hadi nyingine tukiwapatia elimu hawa wazalishaji, hasa wale ambao bado hawajathibitisha ubora wa bidhaa zao, na kuwapatia utaratibu ambao wanatakiwa wafuate ili waweze kuthibitisha ubora wa bidhaa zao. Pia tumetumia fursa hii kuwahamasisha zaidi wale ambao tayari wameshathibitisha ubora wa bidhaa ili waweze kuendelea kuzalisha bidhaa ambazo ni bora. Na Shirika la Viwango Tanzania linathamini uwepo wa wajasiriamali na linatambua umuhimu wao, na ndio maana limekuwa likitoa huduma hii bure kwa wajasiriamali kwa miaka 3 ya kwanza. Na huduma hiyo inajumuisha ukaguzi wa mahali kiwanda kilipo cha mjasiriamali, upimaji wa bidhaa au sampuli za mzalishaji huyu anayezalisha hizo bidhaa ambaye ni mjasiriamali, na vile utoaji wa cheti kwa huyu mjasiriamali ambacho anatumia katika bidhaa zake baada ya kuonekana kwamba ina ubora unaotakiwa. Kwa hiyo huduma hii ambayo inatolewa na serikali ni kutokana na kutambua umuhimu wa wajasiriamali. Serikali ya awamu ya tano imejikita katika kuendeleza viwanda na kukuza viwanda. Kwa hiyo sisi kama TBS tuko bega kwa bega na serikali yetu katika kuhakikisha kwamba hawa wajasiriamali ambao leo ni wadogo, lakini baada ya miaka 5 watakuwa ni wenye viwanda vikubwa. Kwa hiyo tuko kuwasaidia ili waweze kuuza bidhaa zao ndani na nje ya nchi, na hii ni baada ya kuthibitisha ubora wa bidhaa zao. Wanapothibitisha ubora wa bidhaa zao wanakuwa na uwezo wa kuuza mahali popote, maana Shirika la Viwango Tanzania ni mwanachama wa Shirika la Viwango Duniani. Kwa hiyo unapothibitisha bidhaa yako na Shirika la Viwango Tanzania, ina maana inakubalika mahali popote.
Kuna hatua kuu nne tu za kuweza kupata alama ya ubora. Hatua ya kwanza ya maombi nitaelezea, ngoja nitaje kwanza, nitaelezea. Hatua ya kwanza ya maombi, hatua ya pili ukaguzi, hatua ya tatu upimaji na hatua ya nne utoaji wa leseni. Wewe nieleze kidogo kidogo. Tuanze hatua ya kwanza ya maombi. Maombi yote yatafanywa kwa mkurugenzi mkuu, Shirika la Viwango Tanzania, sanduku la posta 95 24 Dar es Salaam, yakieleza nia yako ya lengo na madhumuni ni kupata alama ya ubora. Lakini kidogo kwa mjasiriamali hii sehemu kama vile hataifanya. Hii sehemu atatambulishwa na SIDO kwa sababu mwenye mamlaka ya kutambua kwamba huyu ni mjasiriamali mdogo au wakati au mfanyabiashara wa kawaida ni SIDO. Kwa sasa huyu mjasiriamali ataenda SIDO, atafata utaratibu wa SIDO, watamkagua na baada ya pale SIDO watamtambulisha kwetu. Kwa lugha nyingine sasa, hatua ya kwanza ya maombi mjasiriamali hataifanya sasa, ina maana atatambulishwa na SIDO. Kwa hatua ya kwanza ya maombi itakuwa imeishia hapo. Tunaenda hatua ya pili ya ukaguzi. Lakini kabla hatua ya pili ya ukaguzi, mara baada ya kupokea barua kutoka SIDO, tutamtumia fomu inayomtaka ajaze vitu vifuatavyo. Moja, aina ya malighafi anazotumia na anapata wapi? Kama labda ni unga anapata kwa nani? Kama anazalisha alizeti anapata wapi raw material, yani malighafi? Atatuambia hiyo fomu atatujazia. Vile vile tutahitaji muundo wa uongozi. Kwa kizungu, kwa Kiingereza wanasema organization structure. Atatupa nani aina ya nani mtiririko wa uongozi wako ulivyo, na yeye ataweka pia. Vile vile tutahitaji kibali cha TFDA, wazungu wanasema TFDA permit. Ataambatanisha hapo, na baada hapo atatuonesha simple sketch ya accessibility of the factory, yani ile ramani fupi namna ambavyo mtu anaweza akafikika kiwandani kwake. Baada ya hapo sasa atatuambatanishia, na baada ya hapo atatutumia, na baada ya kupokea basi tunaingia hiyo hatua ya pili niliyosema, ambayo ni ya ukaguzi, ambayo ni tutamuuliza unahisi ni lini tuje tufanye ukaguzi? Atatuambia nitakuwa tayari siku fulani. Wakati wa ukaguzi atakapokuja mkaguzi wetu, ataangalia mfumo mzima wa uzalishaji wake, ataangalia mazingira. Baada ya pale atakagua, ataangalia namna wanavyopokelea raw material, namna wanavyoanza uzalishaji mpaka kwenye kutoa zao lote, yani product. Baada ya hapo mkaguzi ataondoka na sampuli, atapeleka maabara. Sasa tunaenda hatua ya tatu ya upimaji. Sampuli iliyochukuliwa na mkaguzi itaenda kupimwa maabara. Baada ya sampuli kutoka, tunaingia hatua ya nne ya utoaji wa leseni. Lakini Utoaji wa leseni unategemea mambo makuu mawili. Moja, ripoti ya mkaguzi. Mbili, ripoti ya maabara. Endapo kama ripoti ya mkaguzi haitakuwa na shida na ripoti ya maabara itaonekana imefaulu, basi hatua ya mwisho ni kutoa leseni, basi mjasiriamali atakuwa amepata leseni. Na baada ya kupata leseni, mjasiriamali, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Shirika la Viwango Tanzania inatoa ruzuku kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wajasiriamali ili kuweza kwenda na kasi ya Mheshimiwa Rais ya viwanda. Litamhudumia bure kwa miaka mitatu. Hizo gharama ni zipi ambazo hatazitoa, pamoja na gharama za ukaguzi, za kuchukua sampuli na vingine, kutoa leseni, upimaji wa maabara. Kwa mjasiriamali atakuwa anafaidika na huo ruzuku au msamaha wa serikali.